Hili kumbato kati ya Mdoli na Midevu nimelitazama nikaona nahisi kuna kitu hakipo sawa. Inawezekana kuna ushirika wa ndumba au kuna mambo ya kichawi yamehusika katika hili kumbato. Yaani Mdoli ni wa kukumbatiwa kiasi hiki na kuto kuweza kumsukuma Mr. Midevu. This is impossible. Na nimeligundua hilo kwa sababu moja ya msingi sana. Nitakwambia kwa nini nasema ni kumbato la kichawi. Lakini nimewaza nikatafakari kwamba ujio wa Kizibo hapo nyumbani kwa kaka yake, sawa, amekuja kuomba msaada, lakini kuna tukio ambalo anakwenda kulitenda. Ni mwezi mmoja umepita, kuna kitu nilikwambia, najua utakuwa umesahau, ila kumbukumbu zangu mimi zinanipeleka mahali sahihi kuweza kuambia kwamba kuna tukio zito ambalo Baba Karobo na Mdoli huenda wakaingia katika wakati mgumu sana wa kutokuwa na makazi. Je, kuna nini hapa? Perfect. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. For saying so, take a break, halafu nikupitishe katika hizi concept ambazo leo zipo, japo si concept nyingi, lakini ninaweza kukusuka kwa kadri ambavyo nitaweza. Kwa jinsi ambavyo Mdoli amekuwa na msimamo mkali juu ya mahusiano yake na Baba Karobo, hataki doa la aina yeyote liweze kuingia. Sina hakika kama hili kumbatio kati yake yeye na Midevu ni kumbatio halali ambalo halina ushirika wa dawa za kichawi. Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka kipindi Mr. Midevu alipokuwa anazungumza na mganga, anasema akawa anamueleza main issue ya kwamba Midevu amemtamani mwanamke anamuita Mdoli, na mganga akasema nahitaji nikusaidie. Sasa hiyo concept ndiyo ambayo imetengeneza hiki ambacho unakiona kati ya Mdoli na Mr. Midevu. Nina hakika na inawezekana kuwa ni kweli kwamba Midevu ameambiwa na mganga na kupewa dawa, si ndio? Akifika pale kwa Mdoli, ili dawa ifanye kazi, anapaswa kumkumbatia Mdoli ili kumpoteza kumbukumbu na kuanza kumtia katika moyo wake. Nafikiri hiyo ndio concept ambayo mganga huenda aliifanya before ya Midevu kuweza kumeet na Mdoli, na ndiyo maana imekuwa ni rahisi Mdoli kuweza kunyong'onyea ghafla. Na kwa namna Mdoli alivyokuwa na msimamo, ingekuwa haipo hivyo, nina hakika basi angemsukuma haraka iwezekanavyo. Anyway, inaweza kuwa ni kweli kwamba kwenye next episode Mdoli atamsukuma Mr. Midevu, lakini nikwambie kitu kimoja, uwezekano wa Mr. Midevu pamoja na Mdoli kuwa mke na mume haitawezekana. Unajua ni kwa nini? Mdoli ana kinga nzito juu ya madawa ya aina yoyote ya kichawi na ya kiganga, si ndio? Kwa hiyo kama dawa ambayo imeandaliwa na mganga akasema, Midevu akaamini kwamba itafanya kazi, hapa imedunda. So nafikiri kwenye next episode anaweza akamsukuma. Otherwise dawa hiyo kama itafanya kazi, kuna madhara ambayo yatakuja kutokea. Kwa mfano, yawezekana kama mahusiano hayo yakawa public, yakafahamika kwa Baba Karobo, maana yake atakuwa na wasiwasi juu ya Mdoli na hatimaye fikra zake zikarudi kwa upande wa nani? Wa Sonia, kwamba ndiye mke ambaye labda kwa sasa anaweza akaikava nafasi kwa kuwa ameonyesha kubadilika. Hey, hii ni possible. Nafikiri mpaka hapo unaweza kuwa umepata concept, kwa sababu haiwezekani eti leo Midevu atoke na Mdoli alafu Baba Karobo awe anaona tu, labda kunaweza kukaingiwa na huo ugomvi wa hapa na pale utakaomfanya Sonia furahi kwa akitamani au akiwaza kwamba inawezekana labda Baba Karobo akamrejelea kwake. It is possible. Lakini sitamani kuona Mdoli anaishi na Midevu. Haitakuwa nzuri kwa sababu hafanani naye. Lakini sijajua dhumuni la mwandishi kuna kitu ambacho anatamani kuweza kutufikishia sisi kama mashabiki. Sasa tukija kwenye concept ya pili kuhusu Kizibo, nimekuambia kwamba kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea.
Miezi kadhaa kama sikosei moja basi ni miwili huko nyuma. Nilikwambia kwamba kuna ile clip Baba Karobo aliposti, I mean nili analyze nikasema yes, kuna short clip ambayo Kizibu alikuwa akimfukuza John pamoja na Karobo kwamba wao sio watoto wa nani, wa Baba Karobo, na ile nyumba si mali yao baada ya wazazi wao kuweza kupoteza maisha. So alikuwa anaitamani ile nyumba, na zile nguo ambazo alikuwa amezivaa ndio nguo hizi ambazo tunaziona. Kwa hiyo ni vizuri kwamba Mdoli amemkarimu mdogo wake na Baba Karobo na kuweza kumkaribisha hapo nyumbani, lakini madhara yake ni makubwa. Huenda kuna plani nzito ambayo ataipanga na mtu mwingine ili kuweza kutaifisha mali na nyumba, alafu na kuwaua Mdoli pamoja na Baba Karobo. Nafikiri ndicho kitu ambacho kinakwenda kutokea hapo mbele, kwa sababu kulikuwa kuna hiyo structure hapo zamani kidogo. Na katika concept za leo nimekuambia zipo chache. Upande wa fashion pamoja na Nasra, nafikiri mambo yamekaa smart. Ni muda rasmi wa wao kuweza kutengeneza ndoa nzuri, na hivi karibuni tujiandae kwa ajili ya harusi ambayo itakuja. Lakini mwafaka wa Remi sijui ni nini, kwa sababu ameonyesha tabia fulani za kuwa na kiburi, na this time anatamani Midevu aje kuonekana nyumbani na kutoa posa ili maisha yaende, lakini sina hakika kama itakuwa ni njema. Ila nina wazo kuhusu Kizito, yawezekana akaja kurudiana na Remi, na hili jambo nimeshali analyze kwenye episode iliyopita. Kwa hivyo mengi zaidi nilishazungumza huko, hatupaswi kuweza kuyarudia tena. Kwa leo concept nzuri ambazo zimekaa kwenye kichwa ni hizo, lakini kuna kitu nimenukuu. Kuna kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kibox Media nilipopost hii clip fupi kuhusu Mdoli na kumbato la Mr. Midevu. Kuna shabiki mmoja nadhani ameandika comment kwamba ikitokea Mdoli na Midevu wameoana au kuna namna amemsaliti, amini Mdoli amemsaliti Baba Karobo yupo na Midevu, basi hata wewe kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Nafikiri ni kitu ambacho mashabiki wengi wanatamani kuona Mdoli na Baba Karobo anabaki kuwa pamoja na asiingiwe na doa la aina yoyote kwamba Midevu awe ni mume wake sijui nini. No, itakuwa sio vizuri, na nafikiri director hawezi kukosea kwa sababu atatupitisha kwenye njia ambazo zipo smart. Lakini katika vitu ambavyo nimejifunza ni vitu kadhaa. Kwa mfano, tabia za Remi ndizo ambazo zinaweza kumkosesha mume bora, na kwa hali aliyonayo sidhani kama atapata mume ambaye anaweza kuendana naye kwa hali aliyonayo. Yaani hizi tabia bana sio nzuri. Unajua ukiziona anapuuzia vitu ambavyo mama yake anajaribu kumwambia kwa sababu ni binti na mama yake umri umeshakwenda. Sasa anapomzungumzia patronize anayejipambana na kujitafuta kwenye mziki, mambo ni magumu, hamwangalii, hamjali kwa namna moja ama nyingine, anabaki kumuulizia, inakuwa sio poa kabisa. Lakini issue ya Kizibo kuweza kunyofoa mimba, nadhani nilizungumza kwenye episode iliyopita, nikatoa madhara, yes, nikatoa impacts ambazo zinaweza kutokea kwa mwanamke. Nadhani kila mmoja iliweza kujifunza. Sasa mimi nisio na mengi ya ziada, ni kuache utoe maoni yako. Je, ikitokea Mdoli ni kweli amempenda Mr. Midevu na wakawa na mahusiano, ni kipi ambacho maoni mwako kinaweza kikakuumiza zaidi? Uniambie, unatamani kuona Mdoli akiwa na Baba Karobo au Mdoli akiwa na Midevu? Binafsi nisio na mengi sana ya kuweza kuwachambua siku ya leo, as concepts zimekuwa chache kidogo, but make sure una like video hii kisha unafinya na una subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.